Fashion za kipepo, binti amevaa maziwa nje na huku mgongoni, mgongo nje nje, ili kuangusha, ili kutengeneza kizazi cha zinaa, kizazi cha Sodoma na Gomora. Hata Sodoma na Gomora, uovu ulipoongezeka ukapanda juu, watu wakawakiana tamaa. Ndio maana unashangaa kibinti kimevaa kisoma mapaja nje, kinapitisha mbele, hapo huku kimeacha maziwa nje na mgongoni pako wazi, fashion za kipepo. Hata Sodoma na Gomora walifanya hivyo, wakachoma moto, mili yao ikawa kuni za jehanamu. Walipotenda uovu wakaongeza kutenda uovu, wakaongeza kutenda uovu, wakaja wakachomwa kwa moto, mili yao iliungua. Walitamani kutubu, haikuwezekana. Walitamani kutengeneza, haikuwezekana. Walitamani kuokoka, haikuwezekana. Walitamani wasikie neno la Mungu lenye uzima, hawakusikia, hawakusikia. Na tunakoendelea, Biblia inasema siku za mwisho kutakuwepo na njaa ya neno, sio njaa ya kukosa chakula cha kimwili, kutakuwepo na njaa ya kukosa neno la uzima. Ndio maana leo hata wanaosema kweli ni wachache sana, wanaokemea uovu ni wachache sana, wanahesabika ni wachache sana. Wengi wao hawataki kuisema kweli, na Biblia inadai moja ya kurudi kwake Yesu, siku za mwisho watu wataikataa kweli. Nataka nikwambie Yesu amekaribia kurudi. Haya maonyo unayoyakataa leo, kuna siku moja utawakumbuka watumishi wa Mungu, hautaliona, utalita.